SHILOLE na ALIKIBA mambo sasa hivi yako sawa baada ya kile ambacho kilitokea mwaka jana, kurushiana maneno mtandaoni, na SHILOLE alifanya interviews nyingi sana kueleza kutokana na kwamba yale maneno ya kwamba hakualikwa siku ya uzinduzi wa ALIKIBA, ndipo ambapo shida ilianza. Tuliona kwamba yeye na Esha Buheti walipatana na wakasema kwamba wao ni washikaji na maisha mengine yakaendelea, lakini haikuonekana kwa upande wa ALIKIBA kwa maana kwamba kuwa pamoja na SHILOLE ama matukio ya hivi karibuni yakiwaonyesha pamoja. Sasa hii ni video ambayo inamuonyesha ALIKIBA akiwa anampandisha kwenye stage SHILOLE huko Kigoma, ambako Ali alikwenda kushiriki marathon, lakini pia alipata nafasi ya kutumbuiza na kuwapa burudani wakazi wa Kigoma. Hautasikia hiki ambacho anakizungumza hapa ama wakati SHILOLE ana perform. Ukitaka kusikia nenda kwenye akaunti yake ya Instagram, ila hapa nitaondoa sauti. Lakini wakati ALIKIBA anampandisha SHILOLE, wimbo wa utu ukawa unapigwa na Ali akasema kwamba mwenye utu na utulivu ndo huyo sasa anakuja, akamtaja SHILOLE na kukumbatiana pale na nini, akawa anamtambulisha kwa mashabiki. Kwa hiyo it's all love, ni upendo tu ambao upo baina yao. Na Shishi ameiweka video hii kwenye page yake ya Instagram, alafu ameandika kwenye caption kwamba ukiwa mtu wa watu kila kitu huwa kinakaa mahala pake, peace and love. Naona na watu wengine kwenye comments hapa wamekuja kuweka emoji za kopa, wengine wakifurahi kuona kwamba sasa hivi wawili hawa wamepatana na maisha mengine yanaendelea kama mtu na dada yake. Nimeona comment ya Feza Kesi ameandika Shishi. Kuna mwingine ameandika ni kweli dada yangu SHILOLE, au unanipa moyo tu ndugu yako. Mwingine ameandika wow, alhamdulillah nimefurahi leo SHILOLE na dua yangu imekubalika, nitalala vizuri. Nimejikuta nacheka peke yangu na kupiga kelele. Shishi akamwambia si unajua mimi sinaga neno dada. Mwingine ameandika du, hii bongo jamani, wasanii wakikosana tuwe tunakaa kimya tu, tusiwe washabiki wa chochote, cause wana sehemu nyingi sana za kukutana na kupatana. Mwingine ameandika da, hayo ndio maisha dada, dunia tunapita tu, so wacha kazi iendelee. Na King Kiba versus King Shishi, sawa. Mwingine ameandika nimejikuta nacheka alafu sijui nacheka nini, bongo sihami. Mwingine ameandika kesho tena njoo uropoke, akukane, maana na wewe huwa hujui kujituliza. Mwingine ameandika kwa hiyo hapo ndio ushaimba au unapindua meza. So hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameziweka kwenye hii post aliyoiweka SHILOLE, ikiwa inamuonyesha hapa anapandishwa jukwani na ALIKIBA na wakikumbatiana kama hivyo, kuonyesha kwamba hakuna shida tena, sasa hivi ni ushikaji unaendelea kama kawa. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, bila kusahau hapa YouTube, make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.